Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Habari ndugu zangu, humu kumekuwa na utapeli mwingi sana saa hizi wa hisia na userious haupo, kwani kuna watu wenye nia ya kutaka mahusiano, lakini kuna baadhi ya watu wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa tu wengine. Kwani kama hujapendezwa na posti zangu au YouTube yangu au page yangu, mtu kuna haja gani ya kumkashifu na kusema maneno ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu? Wengine mmekuwa mkinikufuru hata Mungu, eti mwanamke mbaya mara mwanaume mbaya. Dunia hakuna mwanadamu mbaya. Ifike kipindi tunajitambua, kwani maisha ya mwanadamu ni kama uzi wa kushonea nguo, muda wowote unakatika. Baadhi yenu mmekuwa na vigezo vya kipuuzi, eti namtaka mwanamke mwenye makalio au mwanaume awe hivi. Je, siku nikibadilika utaendelea kunipenda? Tujifunze hekima. Kigezo namba 1 ni kuwa na mwanamke mwenye akili timamu na mwanaume mwenye akili timamu. Kuna baadhi tunafanya dhambi bila kujua. Mtu anaishi na mpenzi wake anatumia kondom. Kutumia kondom ni dhambi. Jiulize, je, wazazi wetu wangetumia kondom, ungepata jeuri ya kutukana? Hiyo jeuri ya kutukana watu ungeipata wapi? Nafasi ya kutoa kasoro wenzio, tafadhali fanya mwili wako kuzaa matunda na sio kufanywa chombo cha starehe. Maisha ya mwanadamu yamebebwa na hekima, busara na akili timamu. Kuna wengine humu watu wazima tena wa kiume wanawatongoza wanaume wenzao. Jamani, hii ni laana kwa Mungu. Acha ukubwa hauji, unasema kaa na uzuri wako hapa duniani. Tumekuja kutembea na tambua, binadamu tunatembea, tunakufa, tunanuka. Hili ni somo dogo ambalo nilikuwa nakupa leo, ila usisahau kusubscribe page yangu kwa sababu ndo kwanza naendelea kutoa darasa ili uendelee kujifunza. Kitu ukiona ukipendi ni bora tu ukakiacha kipite. Ndio maana mwanzo nilizungumzia ukimya na kutabasamu. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page hii.